Ni maelekezo rasmi. Kama kuna sheria, kama kuna taasisi, kama kuna uongozi, sheria hizo, miongozo hiyo itafsiriwe ili kuwezesha shughuli za kibiashara. Na sheria zote zilizopo, miongozo yote iliyopo isitumike kuwa ni vikwazo katika ufanyaji biashara. Sheria zitumike kuwezesha shughuli za kibiashara. Kwa hiyo ni maelekezo maalum ya wizara ambayo yametiliwa msisitizo na mstahiki meya, ambayo yametiliwa msisitizo na Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa kwamba kero zote ziende kutatuliwa, changamoto zote ziende kutatuliwa. Mheshimiwa mstahiki meya, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, ninachukua salamu zenu nampelekea Mheshimiwa Waziri kwamba baadhi ya mlioyaandika, baadhi ambayo jumuiya imeandika kwenye wizara tayari mkoa umeshafanyia utatuzi, na tayari mstahiki meya ameshatoa maelekezo ya kukutana. Tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshaelekeza marufuku mgambo kutumika kwenda kuwanyanyasa wafanya biashara. Biashara maisha yetu, unapigwaje kirungu katika kukusanya kodi? Kama tunafanya biashara ili kulipa kodi, kama tunafanya biashara ili kutengeneza ajira, kama tunafanya biashara mazao yanayotoka kwenye kijiji, yanayotoka mashambani yaweze kusafirishwa, yaweze kutumika kwa mustakabali mpana wa taifa letu. Kuna hoja ya kuwa na ugomvi kati ya wafanya biashara na serikali? Katika hili nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kwamba tunapaswa kuwapenda wafanya biashara na tunatakiwa kuchukia unyonge na umasikini. Hongera sana mwenyekiti wa bodi kwa message hiyo. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa na mstahiki meya, tuwapongeze sana wafanya biashara na tuziunge mkono juhudi wanazozifanya.